Maji ya Mashishi TV, ni Mapinduzi Cup, ni Mapinduzi Day leo ambapo tumekuja kumtembelea Mchome ambapo anaishi na tutazungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo. Ukiangalia Mapinduzi Cup finali ni kesho ambapo mnyama kutana na Mlandege kule Zanzibar katika uwanja wa Amani. Lakini kwa tunavyojua Mchome ni shabiki ndakindaki wa mnyama Simba. Tunataka kuzungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo. Mapinduzi Cup imezua gumzo jingi sana huko mitandaoni, jangama wa marefari wake ni ambao wanaongoza kwa kuzomewa katika mitandao ya kijamii. Tukazungumze na Mchome tathmini yake kuelekea mchezo wa kesho Simba dhidi ya Mlandege, lakini matukio ambapo yametokea huko nyuma, Singida dhidi ya Simba mnyama, APR dhidi ya Mlandege, na imezua gumzo jingi sana. Tukazungumze na Mchome. Mchome, mambo vipi?
Bana, niko poa, kwema?
Kwema.
Niambie.
Tujakutana kwanza ile mwaka mpya.
Na kwako pia mwaka mpya ulikuwa mzuri, tumeufungua kabisa kwa heri na neema na tunashukuru Mungu katuazima pumzi mpaka leo tunakutana. Yeah.
Mchome, Mapinduzi Cup kwako imekuwaje? Kwa sababu ukiangalia watu wengi wanalia na waamuzi kwamba waamuzi hawako fair sana katika Mapinduzi Cup. Kwako hiyo umelipokea kama mpenzi wa mpira?
Marefa wa Mapinduzi mara nyingi sana ukiangalia kama mashindano ya Mapinduzi yaliyopita, mimi mwenyewe nilikuwa ni mfano mzuri sana wa kuwasifia wale marefa. Tunasema kwamba mimi nilikuwa na kauli moja.
VAR.
Nilikuwa kauli moja nasema refa anaanza kusali ndo anaingia uwanjani. Na ukiangalia Mapinduzi inavyoanza lazima swala ya laisha imepita kwanza. Kwa maana marefa anaanza kuswali, wanamwomba Mungu, wanamwomba samana nini ndo anaingia uwanjani. Kwa nikawa naamini kila kinachotokea ni haki. Lakini bwana, Mapinduzi ya msimu imekuwa vice versa. Na hii imetokana na Mapinduzi ya msimu uliopita kupoteza mvuto.
Kutokana na timu zote za Giant, Simba, Yanga kuishia.
Magiant wengi wametoka, na ukizingatia kwamba ikaenda Mlandege na Singida. Ushanielewa? So ikawa ni Mapinduzi ambayo naweza nikasema kwamba ilipoteza mvuto, yani ile finali ilikuwa haina mvuto. Kwa hiyo nikaamini kwamba msimu huu Simba ameweka full kikosi, Singida full kikosi, Azam full kikosi, Yanga akaweka lineup yake ya vijana anaijua mwenyewe, ushaelewa? Kwa hiyo nikahisi ni Mapinduzi ambayo itakuwa na challenge kweli kweli kwa marefali, challenge kweli kweli kwenye timu zinazoshiriki. Na kiukweli upinzani ulikuwa mkubwa, lakini baada ya kutoka Yanga ikaonekana kwamba lazima Azam na Simba waende finali.
Azam na Simba.
Hey, ile sio mipango, sio majanti waliobaki.
Nini? Kwa Singida yetu mtoe kwenye.
Yaani Singida alikuwa hayupo kwenye orodha, yani ya vitimu ambazo tukiwa ziende kule, yeye kwa hayupo. Sasa akakutana Singida na Azam. Unaona mpira ulivyokuwa ovyo. Yaani hadi refa kafungiwa. Sio refa alifungiwa
APR na Mlandege.
Yani sika mipira ya ovyo ovyo yani. Unajua APR ameingia finali hajamfunga mtu dakika 90. Yaani mechi zote amesuluhu.
Mlandege.
Mlandege amesuluhu mechi zote hajashinda hata moja na anacheza finali. So ile mechi ya Singida na Azam, ile mechi itakiwa Azam apite. Yaani mipango ilikuwa Azam ashinde. Oya, Singida walipambana kweli kweli, yani hivyo pambana kweli kweli, uwezo wao ukawaruhusu wakaingia nusu finali. Sasa ikaonekana kwamba hapana, huyo hawezi kwenda. Baada ya Mlandege kuvuka, ikaonekana kwamba Singida hawezi kwenda tena finali ile ya mwaka jana tuliona ilivyokuwa ya ovyo. Unajua Tanzania vilabu vyenye washabiki unakuja Simba, Yanga, Azam. Ushanielewa? So ikaonekana kwamba vile vilabu vyenye washabiki vishatolewa viwili, yabaki Simba. Ina maana wewe akitolewa watakuja watu watano uwanjani. Kwa sasa ikaanza mipango sasa ya nje ya uwanja.
Tupe za ndani.
Mimi nakupa hizi za ndani, ikaanza mipango. Oya, sikiliza, huyu mtoto lazima atoke. Ushanielewa? Lakini sasa kiwango cha wanaotetewa kikawa kiko down, tutafanyaje? Ikabidi refa arushe taulo katika masumbwi. Kocha akirusha taulo au mtu yule wa pembeni akirusha taulo, ina maana anakuombea msamaha kwamba ushashinda basi ishie hapo. Kwa sasa kwenye mpira refa arusha faulo pale. Nani taulo, akarusha taulo pa. Bana, sikilizeni Simba, hali si ngumu, hayo mengine niachie mimi, nitayamaliza. Oya, sikiliza nikwambie alichokifanya yule refa, alikuwa anaelewa anachokifanya. Kwa sababu Zanzibar yule ni miongoni mwa marefa bora. Na ni refa ambaye mimi nilikuwa nikimuonaga uwanjani nasema leo haki inapatikana. Sasa kuamua yale maamuzi kwa refa mkubwa kama yule, ile ni mipango.
Watu wengi hawazungumzii ile kona, hawazungumzii zile dakika ambazo zimeongezwa, wanasema hayo ni maamuzi ya mwenyewe referee kuona kwamba kama mtu kajiangusha imetokea nini ndio zinaongezwa dakika, hata kama ni dakika za nyongeza tayari. Lakini gumzo limezua kwenye ile kona ambayo ameifanya kwa kona, kwa sababu line up anaonyesha kwamba ni goal kick, lakini yeye referee wakati akaonyesha kwamba ni kona. Makinzani hayo kweli ikawa kona na Simba akapata matokeo pale. Lakini kwako hiyo
Ile unajua kwa venye Singida ilivyokuwa na ubora siku ile, hata refa angesema naongeza dakika 45. Sio dakika 6 zile. Naongeza dakika 45. Lakini si dakika 45 nachezesha kihaki, Simba singemfunga Singida kabisa.
Siku zile Singida alikuwa bora zaidi.
Yani Singida anaitaka alama 3 kwa Simba. Simba waga furukuti, lazima refa aingilie kati. Singida ana wachezaji wazuri. Unajua Maarufu Chakei siwezi kumlinganisha na kiungo yote wa pale Simba. Yule mmoja tu alikuwa anakamata Simba anaiweka hapa, anafanya anachotaka. Ushanielewa? Kwa alikuwa na ukimwangalia huyu Kijiri, umeelewa vizuri, ukimwangalia Gadiel Michael, ukimwangalia Harupia, yaani ukimwangalia siu nani Yusuf Kagoma, yaani walikuwa ni wachezaji ambao ukiwaangalia usema hivi hawa Singida wanafuata nini? Yaani nilitamani hata jezi zibadilishwe, yaani Singida iwe Simba, Simba iwe Singida. Kwa quality ambayo Singida alikuwa anaionyesha katika pitch. Kwa hiyo nikaamini kabisa leo refa akichezesha haki, hapana tutoboa.
Hivi ni kweli Singida wanawakamia timu kubwa kama Simba?
So wanakamia, wana quality ya kuwazuia. Unajua kwa hivi unaweza kukamia, kwani timu zingine hazikamii? Kwani sisi kipindi tunacheza dabi hadi tunafungwa goli 5 hatukukamia? Tulikamia, ni quality. Yaani quality ndio inaka. Yaani unajua mtu akionyesha kiwango alichonacho anaonekana amekamia. So amekamia, ule ni uwezo wake. Yaani ile ndio quality yake. Afu wewe hawezi kumtoa Azam akishindwa kumtoa Simba. Yani Azam unajua ukiangalia Azam, yani ni timu ambayo inaongoza kwa kufunga funga magoli mengi hata kwenye NBC msimu, yani hizi mechi 3 4 za mwisho piga watu 5-5. Iko kwenye form kweli kweli. Alafu akuja kwa Singida amekaa. Nikasema Simba tutoboe. Na Simba kweli tulikaa. Refa akaona sasa hapa Mapinduzi inapoteza mvuto, ikabidi aingilie kati sasa. Ndo akaanza kuamua sasa. Bana hii sio kona, kona. Kibendera anambia hapana, hii ni goal kick, hapana. Mimi ndo refa wakati ile ni kona.
Kwa siku ile msingetoboa.
Hamna. Angefuata haki tusingetoboa.
Haujaenda Zanzibar.
Sasa nikafuate nini? Hivi kikochi kinachoendelea mimi naweza kaenda kuangalia nini? Stari bingwa ashapewa. Ile ya Singida na Simba ndo finali. Mlandege hawezi kumfunga Simba hata dunia igeuke hivi.
Tuzungumzie sasa finali yenyewe ndo kesho, Mlandege Simba.
Simba sikashashinda.
Hapana.
Haki ya Mungu ili kombe.
Kama wote hao malalamiko, Mlandege, APR, refari wao kafanya nini? Kafutwa, kafungiwa sio michezo mingapi. Afu huku na pia Simba naye gumzo na kubebwa. Hao wote ni wabebwaji, tunaweza kusema hivyo. Wamekutana sasa, unahisi hapo itakuwa.
Yaani hapo tunaweza tukasema ni wafu wanazikana. Katika Biblia kuna usemi unaosema, andiko linasema hakika waacheni wafu wazikane. Kwa tunawaacha sasa tunafanyaje? Kwa sababu ukiangalia yani kilichoendelea, yani behind the scene, mashabiki wa Simba yeyote anayejua mpira anasema tumebebwa. Yaani ukitembea mtaani mbeleko mmebebwa, hivi vitu vinaboa.
Lakini ni wao huko tu mtaani, wale mashabiki kindakindaki wa Simba umeona waliofurahia ile goli. Na bado wanasema mtandaoni.
No, wale pale wakikaa wenyewe wanazungumza. Ile si mitandaoni tu, afu sio karibu ya msemaji. Lakini tukikaa wenyewe kabineti yenyewe ya mashabiki tusema na lile goli refa katupa. Na sio refa, ile ni mipango. Unajua Singida baada ya kufika dakika 90 wakaamini tayari washafuzu. Kwa kitendo cha refa kuamua yale maamuzi kiliwatoa kabisa mchezoni. Na kama ingekuwa ni nchi zingine, Singida angesusa kupiga penati.
Hivi ukiangalia Mchome, refa ambaye kachezesha mechi ya Singida, ya Singida dhidi ya Simba nusu finali, wanasema kwamba alifanya ile kimakosa na ilikuwa matatizo, yani makosa ya kibinadamu. Sasa inawasaidia nini ambao wametoka kati hazirudishi pointi, hazifanyi chochote?
Sasa mimi najiulizaga hivi, kwa nini Simba akicheza marefa anakuwa na makosa mengi ya kibinadamu? Kwa nini makosa ya kibinadamu yasiendelee kwenye mechi zingine? Hivi kwa nini isitokee makosa ya kibinadamu ni Singida amepata goli? Refa akasema ni makosa wala ya Mungu, refa pale. Sasa alitolewa na askari. Askari asingeweza kuzuia mashabiki wa Simba makosa ya kibinadamu amefanyiwa Simba. Sema nini? Olo ni olo, Singida akatolewa na ni maamuzi ya refa, mapenzi yake binafsi. Tumshukuru Mungu, lakini Hizi tabia za makosa ya kibinadamu, ikionekana ni makosa ya kibinadamu, timu ivuliwe ubingwa. Bana, sikiliza, yale makosa ya kibinadamu yamepelekea nyie mmepata hizi mlipopata. Kwa hiyo isogoli, nyie mmetoka, nyie endeleeni. Ile ni nchi yenye haki, nchi yenye dini Zanzibar. Kwa nini wakuamua maamuzi haya? Eh?
Mapinduzi Cup na mwana bingwa ni Simba.
Mapinduzi Cup msimu huu bingwa ni Simba. Mlandege amecheza dakika ngapi? Mechi 4. Hajamfunga mtu. Kamfunga nani? Hajatoka na alama tatu hata mechi moja. Sasa timu kama kakutana na Simba sana kupiga hata goli 7. Simba hii yenyewe wachezaji wameanza kurudi rudi. Abua.